Rigathi Gachagua ni mwendawazimu. Mpenzi mtazamaji, msikilizaji, Oscar Sudi anasema kuwa yeye ni mmoja wa wale waliomsaidia Rigathi Gachagua kuwa naibu wa rais, na anasema kuwa hajawahi hata siku moja kuongelea maendeleo ya nchi. Oscar Sudi anasema Rigathi Gachagua hata siku moja alipokuwa mamlakani hakuwahi kuongelea maendeleo ya nchi, bali kazi yake tu ni fitina na kutaja watu wa mlima. Hayo ni maneno ya Oscar Sudi kwa Rigathi Gachagua. Hebu tuweze kumsikiliza.
Mimi ni mmoja wa wale watu walisaidia Rigathi Gachagua akuwe naibu wa rais. Mimi namuuliza kama nadanganya, lakini ni mwendawazimu, eh? Akikaa tu anataka kuiba, akikaa tu anataka vitu mbaya mbaya, yaani hataki. Akiulizwa maendeleo ya nchi, hebu niwaulize, ni lini umewahi Riggy G akiwa naibu wa rais akisema serikali inafanya hii? Hata huyu CNN anamshinda, hata mimi namshinda. Kazi yake tu ni fitina. Watu wa mlima, watu wa sijui nini, sijui watu wa nini. Hiyo maneno ilipitwa na wakati. Mimi nikikuja hapo Ukambani, nakuja Ukambani nikiwa kiongozi wa Kenya, tufanye ile kazi imetuleta Ukambani, tujue Wakamba ni wa Kenya, tuunganishe nchi yetu, tupendane, tukae, tuwe nchi yenye iko na mwelekeo. Si namna hiyo jamani? Mimi sijakuja Ukambani hapa ati kwa lazima kwa sababu ya kura peke yake. Nimekuja Ukambani hapa kwa sababu niko na marafiki. Hao wote ni marafiki yangu. Na huyu Elijah, huyu Mainga nani wamekuja kwetu mara mingi. Hiyo ndio nchi tunataka. Lakini ukisikia mtu anasema tu watu wa mlima, watu wa mlima. Na mimi nataka niambie huyo Riggy G, huyo wa Munyoro, tafadhali wachana na watu wa mlima. Watu wa mlima ni watu wa Kenya. Ukienda pembe zote za Kenya hii utapata watu wa mlima. Alafu yeye anataka kuleta fitina hapo na sarakasi ya watu wa mlima. Nataka tukuambie wewe wa Munyoro, watu wa mlima ni watu wa Kenya. Constituency yao inaitwa Kenya, watu wa mlima. Sasa unaanza kusema ati wewe unataka tuunganishe. Unajua nilikuwa naona wanadanganyana na Kalonzo, lakini Kalonzo sio mbaya sana, tuombee Mungu. Ataokoka this time round. Vile mimi nasikia kwa nini yangu ataokoka, ndio atoe nyinyi kwa mnyororo ya umaskini. Lazima au atoe kwa mnyororo wa umaskini. Hamwezi kuwa mnatembea alafu kila siku hamna maji, hamna nini, alafu na nini, kwa sababu unafanya siasa misi. Unaona Raila Odinga alikuwanga mjuaji sana, alikuwa akiangua kura anaanza fujo hapo kidogo, anaingia kwa serikali, anapanga panga watu yake hapo, tena anaenda. Lakini sasa huyu wenu huwezi jua ataingia kwa serikali lini, huwezi jua anapanga nini. Mimi nataka tumuombee Mungu, sisi wote tuungane, tujue hii Kenya ni yetu sisi wote. Na Kalonzo akikuja leo, William Ruto atamsalamia na atamkaribisha na tutapanga hii Kenya, tuunganishe hii nchi, tujenge mashule ya watoto wetu, tujenge mabarabara, tuweke maji, tufanye hii mambo yote, kila mtu ajisikie yeye ni Mkenya. Unajua ile uongozi ya zamani ile unasema ati kwa sababu umetoka kwa jamii fulani ndio unafanyiwa maendeleo kwa hiyo jamii peke yake. Hiyo kitu lazima ikome. Maendeleo ifanywe across the country.